بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika mlango wetu wa mambo ya sunna katika saumu tuliishilia jambo la 12 kwamba aliyefuturu akafungua kinywa, baada ya kufungua kinywa chake hicho kwa rutabu, tende aina ya rutab ambayo ni albalah, au tende kwa maana tende hii ya kawaida, au akakosa hayo mawili akapata maji yake ya kunywa, au akafuturu kwa chochote. Baada ya kufuturu kwake ni sunna aseme hii dhikri: dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-'uruqu wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala. Alafu baada ya kusema hayo aseme baada ya kufuturu kwake yale anayoyasema baada ya kumaliza kula chakula chochote. Na dhikri za baada ya kula zimekuja aina nyingi, katika hizo amezitaja Sheikh rahimahullahu ta'ala: alhamdulillahi alladhi at'ama wa saqa wa sawwaghahu wa ja'ala lahu makhraja. Hii pia ni dua baada ya chakula, na amesahihisha Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala katika silsila al-ahadith as-sahiha. Au aseme alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Na hii nayo ameihasanisha Sheikh Albani rahimahullah katika Sahihul Jami'. Ni dua baada ya kula. Au aseme alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbuna. Na hii nayo ametaja al-Imam al-Bukhari. Au aseme alhamdulillah alladhi yut'imu wala yut'am manna alayna fahadana wa at'amana wa saqana wa kullu bala'in hasanin ablana. Alhamdulillah ghayra muwadda'in wala mukafi wala makfurin wala mustaghnan anhu. Alhamdulillah alladhi at'ama min at-ta'ami wa saqa min ash-sharabi wa kasa min al-'uryi وهدى من الضلال وبصر من العمى وفضل على كثير ممن خلق تفضيلا وفضل على كثير من خلقه تفضيلا. الحمد لله رب العالمين. Zote hizi ni dua za baada ya chakula. Au aseme alhamd allahumma at'amta wa asqaita wa aghnaita wa aqnaita wa hadaita wajtabaita falakal hamdu ala ma a'taita. Na hii amesahihisha Sheikh Albani rahimahullah. Au aseme Allahumma barik lana fihi warzuqna khairan minhu. Na ikiwa amekunywa maziwa, basi dua baada ya kunywa maziwa aseme Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Hizi ni aina za dua ambazo husomwa baada ya kula chakula. Ima ukachagua moja katika hizi ukawa unaisoma, au ukawa unabadilisha badilisha, mara umesoma hii, wakati mwingine ukaisoma dua nyingine. Si vibaya ukayasoma haya baada ya kufuturu. Hayo ni masala ya 12 ambayo tumeyahitimishia leo. La 13 katika mambo ambayo ni sunna kufanyika wakati wa siyami, Anasema Sheikh rahimahullah, ad-du'a liman fattaraka, kumwombea dua aliyekufuturisha. Aliyekufuturisha muombee dua. Ukishakula ukashiba, umeshanawa, basi muombee dua kwa maneno ambayo ameelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usemeje? Wengi katika watu wanakwama, wanasema tu jazakallahu khaira, barakallahu fik, lakini kuna dua maalum kwa aliye kupa chakula na akakufunguza. Kantakula, kama vile useme kumwambia yule aliyekufuturisha, kumwombea dua, Allahumma barik lahum fima razaktahum, ewe Allah wabariki hawa, fima razaktahum, katika vile ulivyowaruzuku, watilie baraka kwenye riziki zao. Dua nzuri kabisa. Allahumma barik lahum fima razaktahum, ewe Allah wabariki hawa katika vile ulivyowaruzuku, watilie baraka. Waghfir lahum, na wasamehe. Warhamhum, na warehemu. Dua nzuri kabisa unamwambia aliyekupa chakula au aliyekufunguza. Au ile nyingine, aftara indakum as-saimuna, wamefuturu kwenu nyinyi wafungaji. Wasallat alaykumul malaika, mswaliwe na malaika wa Allah. Wa dhakarakumullahu fi man indahu, Allah akutajeni mbele ya malaika wake. Allahumma at'im man at'amana, ewe Allah mpe chakula aliyetupa chakula hiki. Wasqi man saqana, mnyweshe aliyetunywishwa vinywaji hivi. Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Hilo ni jambo la 13 ambalo ni jambo la kisunna kabisa. Aliyekupa chakula ukamshukuru kwa kumwombea dua ni katika jambo la kisunna. La 14, al-iktharu min taftiri as-saimina. Al-iktharu min taftiri as-saimina, maana yake kukithirisha katika kuwafunguza, kuwafuturisha as-saimina, wafungaji. Mambo ya sunna haya, kithirisha kufanya tendo hili. Lipi? Taftiru as-saimin, kuwafuturisha wafungaji, baada ghurubi shams, baada ya jua kuzama au baada ya kuzama kwa jua. Kithirisha hii hali, kwani kuna malipo makubwa ambayo watayapata wale wenye kuwafuturisha wenzi wao. Imekuja hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man fattara as-saima, yeyote ambaye atamfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajri, atapata huyo aliyemfunguza mwenzake na akamfuturisha mfano wa ujira wa aliyefunga. Kama umempa maji mtu, ukampa mtu tende, ukampa mtu chakula, basi na wewe utapata malipo aliyopewa yeye siku ile katika ile somo yake. Yeye si amefunga kuanzia min tulu'i alfajri mpaka ghurubi shams. Allah mathalan ikitokea amempa thawabu 8,000, thawabu 8,000 amepewa yule aliyefunga. Wewe uliyemfuturisha kwa kumpa cha kufungulia mwadhini maji au tende au kadha, utapata malipo ya 8,000 aliyopewa yeye, pasina yeye aliyefunga katika malipo aliyopewa na Allah kupungua chochote.
Halipungui lolote katika ujira aliyopewa yule mfungaji ambaye wewe umemfuturisha. Kwa hiyo wewe utapata zako za kufunga na utapata alizopata mwenzako, pasina yule mwenzako uliyemfuturisha kupungukiwa chochote katika malipo yake. Sasa ikiwa umewafuturisha watu wawili, fahamu kwamba wana thawabu za watu wawili. Kama umewafuturisha watu wa sita, basi una thawabu za watu sita. Kama umewafuturisha watu 10, una thawabu za watu 10. Kwa hiyo hii amal ni katika mambo ambayo yatakiwa watu wayapupie. Mtu asikae tu asubirie apewe yeye tu, kwamba mbona msikiti hauna tende huu, hakuna tende hapa, aulizia tende ale. Anashindwa yeye kwenda kutafuta kiboksi cha tende akakileta kwamba watu wale, akapata na akajinyakulia kwa idadi ya watakaokula tende zake malipo ya kila mmoja miongoni mwao. Au akanunua katoni ya maji akaweka msikitini kwamba mfungaji ukifika wakati wa kufuturu basi watafuturu, watakunywa maji haya, akapata ujira wa watu 12 waliochukua katoni yake moja. Hadithi hii ameitaja al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Ibn Majah, na ameisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala kwamba ni hadithun sahih. Atakayemfunguza mtu kwa kumfuturisha atapata malipo ya yule aliyefuturishwa, pasina aliyefuturishwa kupungukiwa chochote katika malipo na ujira wa saumu yake. Na Ibn Taymiyyah rahimahullah anataja kwamba wema waliotangulia walikuwa wakipupia sana juu ya kuwalisha watu vyakula na kuwafuturisha, na walikuwa wakilionelea jambo hilo min afdalil ibadat. Kama kuna ibada zilizokuwa bora basi ni ibada za kuwalisha na kuwafungusa na kuwafuturisha watu. Mpaka akasema mmoja wa masalaf, la an ad'u 10 min ashabi fa ut'imahum ta'aman yashtahunahu ahabbu ilayya min an u'tiqa 10 min an a'tiqa 10 min walad Ismail. Mimi kuita watu 10 katika watu wangu wa karibu, masahiba zangu, nikawalisha chakula wanachokipenda, hilo kwangu mimi lapendeza zaidi, min an u'tiqa 10, kuliko kuwaacha 10 watumwa, kuliko kuwaacha huru watumwa 10 tena katika watoto wa Nabii Ismaili. Anafadhilisha kuwaita watu na kuwalisha chakula wanachokipenda, hilo kwake ni zuri zaidi, la pendeza mno kuliko kuwaacha huru 10 katika watoto wa Ismaili waliokuwa watumwa. Na wengine katika masalaf walikuwa wakipenda kufuturu na mayatima, kufuturu na maskini, kama vile alivyokuwa akifanya sahaba Abdullah ibn Umar, kwamba hakuwa akifungua na akifuturu illa ma'al yatama wal masakin, isipokuwa anafuturu pamoja na mayatima na maskini. Alikuwa anapenda kufuturu pamoja na mayatima na maskini. Na wengi katika masalaf walikuwa wakiwapa vipaumbele wenzi wao katika kuwafuturisha, hata kama wao watakosa vya kufungulia. Miongoni mwa hao waliotajwa walikuwa wakiyafanya hayo Abdullah bin Umar katika sahaba, na alimamu Daud at-Tai, na alimamu Malik ibn Dinar, na alimamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ala aljami'. Kwamba mtu ataka kufungua basi anampa mwenzake, mpe yule, yeye aradhiwa akose, lakini anampa mwenzake kuona kwamba hili jambo min afdalil ibadat, tendo hili ni katika matendo yaliyokuwa bora zaidi la kupata ujira wa kila utakayemfunguza na kumfuturisha. Hilo la 14. La 15, alhirs ala an tabda alqiyama ma'a al-imami wa tansarifa ma'ahu. Katika mambo ya sunna katika kipindi hiki cha mfungo, alhirs, mtu anatakiwa apupie, aanze kusimama kiamu pamoja na imam, kadhalika watansarifa ma'ahu, Na amalize pamoja na imamu. Kama anaswali tarawih ajitahid aidiriki takbiratul ihram nyuma ya imamu, na asitoke wala asikate swala yake mpaka imamu atoe salamu. Haya ni katika mambo ambayo anatakikana mtu ayapupie, na kwa sababu tulishaona atakayeswali tarawih na imamu mwanzo wake mpaka mwisho wake ataandikiwa huyu kuwa ni sawa na aliyesimama usiku kucha. Jambo la 16 katika mambo ya sunna yanayopatikana katika siyam, almuhafadhatu ala qunuti alwitri. Anaonelea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, watu wahifadhi na wachunge na wajitahidi katika kusoma kunuti katika witri, kunuti katika witri katika mwezi huu wa Ramadhani. Katika mambo ya sunna ambayo mtu atakiwa ayachunge na ayahifadhi ni kukunuti katika witri. Na hili ni jambo ambalo lina maelekezo mengi na ikhtilafu nyingi juu ya kunuti ya witri katika mwezi wa Ramadhani, inakuwa vipi, inakuwaje, maneno mengi yametajwa hapa. Ya laiti tungelipata fursa tukayasoma yale ambayo yametajwa kunako kunuti ya witri. La 17, al-ijtihadu fi Ramadhana ma lam yakun fi ghairihi min ash-shuhur. Anatakikana mtu ajitahidi sana katika mwezi huu wa Ramadhani kufanya mengi mazuri ambayo hakuwa akiyafanya katika ambayo atayafanya kwa kiasi kikubwa kuliko alivyokuwa akifanya katika miezi mingine. Kwa nini? Kwa sababu imekuja hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ameitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, kana an-nabiyyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nasi bil khairi, mwepesi mno katika watu kufanya mambo ya ukarimu, kufanya mambo ya khairi, mwepesi mno kuliko watu wote. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa zaidi na zaidi akijipinda katika ukarimu wake kuuonesha katika mwezi wa Ramadhan. Anaonesha ukarimu wake na anafanya ukarimu wake zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibrilu, kile kipindi ambacho anakutana na Jibril. Jibril alikuwa akimjia katika mwezi wa Ramadhani. Wakana Jibrilu alayhi salam yalqahu kulla laylatin fi Ramadhan, na alikuwa Jibrili anakuja kukutana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kila siku wakati wa usiku katika mwezi wa Ramadhani, hata yansalikh, mpaka mwezi uishe. Kila usiku anakuja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya'ridu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Quran, ana aridhi Mtume Muhammad ana aridhi kwa Jibril Quran, anasoma Quran. Fa idha laqiyahu Jibril, anapokutana na Jibril alayhi salam, kana ajwada bil khair, alikuwa ni mwepesi mno katika kuyafanya ya khairi, kutoa ikramu, ukarimu wake, kujitolea kwake, alikuwa akifanya hayo sana sana katika mwezi wa Ramadhan. Min ar-rih al-mursala, alikuwa mwepesi wa kuyafanya hayo kwa uharaka, kujikita katika mambo ya khairi na ukarimu, kushinda upepo uliotumwa unaokwenda kwa kasi. Kwa hiyo hili lajulisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ukarimu, na ukarimu wake ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba umefananishwa na upepo ambao ukija mahala fulani upepo huo unawashamil na kuwaenea wote. Hii ni dalili kwamba alikuwa na upana katika ukarimu, na alikuwa na upana wa ukarimu hasatan katika mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa taa, mwezi wa Ramadhani ndiyo msimu wa kufanya mambo ya kheri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mtu ajitahidi kwamba mwezi umeingia, basi kuna kitu chochote cha ukarimu amekifanya, Kuna lolote la khairi aliwahi kulifanya? Mtu ajiulize katika nafsi yake, alishatoa hata sadaka? Je, alishalisha hata maskini? Je, alishapelekea sehemu fulani iftari kawapelekea watu? Je, alishaangalia watu wasiojimudu na kujiweza wana matatizo gani? Je, anafanya lipi basi kwa ajili ya Waislamu? Je, anatoa maji labda msikitini kwenye tarawih? Je, anatoa maji au tende kwa wakati wa kufuturu? Je, Mtume alikuwa mwingi wa kheri na mwingi wa ukarimu katika mwezi huu. Kuna sisi ndio wafuasi wake ambao tunamfuata yeye, basi tujipambe na yale aliyokuwa nayo yeye, kila mmoja kwa mujibu na kwa kadri ya uwezo wake aliojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kidogo kikubwa huna, basi kidogo pia kitoe. Usiwe ni mtu wa kupokea tu, na wewe pia uwe ni mtu wa kutoa, mtu wa kufanya jambo la kheri. Si lazima pesa, si lazima utoe pesa, utoe kitu chakula, unaweza kutoa nguvu zako ukafanya jambo ukanufaika watu. Mfano, ukasafisha choo cha msikiti, ukasafisha msikiti, ukafagia na vitu kama hivyo. Haya wanayataja ahlul ilm. La 18 katika mambo ya sunna kwenye siyam, al-ijtihadu fil ashr ma lam yakun fi ghairiha. Mtu ajitahidi kwenye kumi la mwisho, jitihada ambayo hakuwa nayo kabla katika masiku mengine, zaidi ya jitihada yake aliyokuwa nayo katika masiku mengine, ajitahidi zaidi katika kumi la mwisho. Fa an Aisha radhiyallahu anha, kwani imepokelewa hadithi kutoka kwa mama Aisha, qalat, amesema kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yajtahidu fil ashr, akijitahidi katika kumi al-awakhir la mwisho, ma la yajtahid fi ghairi, jitihada ambayo hajitahidi katika masiku mengine. La 19, alhirsu ala ihya'i layali al-ashr, kupupia juu ya kuhuisha kumi la mwisho, kuhuisha ule usiku wa kumi la mwisho. Ujitahid, pupia juu ya kulihuisha kumi la mwisho na usiku wake, ukalifanya kuwa liko hai, la waje hai, la wahai kumi la mwisho wakati wa usiku kwa ibadat, kisomo cha Qur'an, kisimamo cha usiku, mudarasatul ilm, kusoma ilmu, kadhalika kufanya istighfar. Kwa ushahidi wa hadithi ya Aisha amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashr, linapoingia kumi la mwisho, ahya al-laila, ana uhuyisha usiku unakuwa hai, wa aiqadha ahlah, anawaamsha watu wake, wajadda washadda al-mizar, wajadda, na anajipinda, washadda al-mizar, na ukaza kibwebwe, washadda al-mizar, ukaza kibwebwe. Kukaza kibwebwe wanasema hukusudiwa moja katika mambo mawili. Imma hukusudiwa kwamba ni kinaya an tarki aljimai, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajikaza kibwebwe chake akifungui. Hii ni kinaya kwamba anaacha masala ya kustarehe na wanawake. Suala la kustarehe kumi la mwisho na wanawake anakuwa nalo mbali, anajikita zaidi kiibada. Hiyo ni maana ambayo wameitaja baadhi ya ahlul ilm. Na maana nyingine, washadda almizar, kukaza kibwebwe chake, kwa maana hujipinda kwa ajili ya ibada. La 20 katika mambo ambayo ni sunna kwenye siyam, al-iktharu, kukithirisha, min qawli, kutokamana na kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni fi lailatil qadr. Na maneno haya yatasemwa kwenye usiku unaodhaniwa kuwa ni usiku wa cheo, na usiku wa cheo unapatikana kwenye kumi la mwisho, Lailatul Qadr. Kwa hiyo haya maneno hayasomwi tu kila siku au kwenye kumi la mwanzo, kumi la pili, Allahumma innaka afu. Haya maneno yanasomwa Kumi la mwisho kwenye siku inayodhaniwa kwamba ni Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri inapatikana katika yale masiku ya witri, masiku ya witri, mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27, mwezi 29. Haya ndiyo masiku ya witri. Sasa utakuta baadhi ya misikiti hii dua yasomwa adhuhuri, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Pia wameongeza, pamoja kwamba halipo hilo kwenye kila muda, lakini pia wameongeza maneno yao, Allahumma innaka afu. Wengine sema karim, wanaongeza karimu hapo, innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu. Neno karim halikuja katika maelekezo ya hii hadithi, na atakikana Muislam aishilie kutamka maneno kwa mujibu wa alivyotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni mafunzo ya kiibada, huna fursa kuongeza wala kupunguza. Sasa ni sunna kukithirisha kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kwa ushahidi wa hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niseme nini nikiwa nimehisi kwamba usiku niliokuwa nao ni usiku wa Lailatul Qadri? Mtume akamwambia sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Jambo la 21, al-iktharu min al-istighfari fi al-ashari, kukithirisha kuomba msamaha katika nyakati za ashari, theluthi ya mwisho ya usiku, kipindi cha dakudaku huko. Kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu katika surat Al Imran aya 17, walmustaghfirina bil ashari, na wale wenye kuomba msamaha nyakati za sahar, nyakati za kula daku. Waqala ta'ala, na akasema Allah, wa bil ashari, na zile nyakati za sahar, theluthi ya mwisho ya usiku, nyakati za kula daku, hum yastaghfirun, wao huomba msamaha. Kwa hiyo katika yanayopendekezwa kuyafanya mfungaji wakati huu wa usiku wa kula daku, kadhalika atumie fursa hiyo kwa lengo la kumwomba Allah msamaha. Ukiwa umeamka kula daku, basi pia fursa hiyo soma Qur'ani, inua mikono, omba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala katika nyakati hizo, kwani hizo nyakati ndizo nyakati ambazo Kiislamu na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wakati ambao hushuka Mola wetu ushukaji unaoendana na dhati yake. Akauliza, je, yuko mwenye matatizo nimtatulie? Je, yuko ambaye anaomba msamaha nimsamehe? Ukutwe na Allah katika huo wakati wewe unaomba msamaha kwake subhanahu wa ta'ala. La 22 katika mambo ambayo yamesuniwa kipindi cha saumu, qawlu inni mru'un sa'im liman shatamahu, kwamba mtu anatakikana amwambie yule ambaye anataka kuzozana naye, kuminyana naye, kupigana naye, kutusiana naye. Akipatikana mtu kwamba anataka kumzogoma, anataka kumenyana na yeye, anataka wapigane, wataka wagombane, basi huyu aliyefunga anatakikana kisunna amwambie huyu anayetaka ubaya kwake, inni mru'un saim, hakika mimi ni mtu ambaye nimefunga. Kama ilivyokuja hadithi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni mru'un saim. Hadithi ya Abu Huraira muttafaqun alayhi. Itakapofika siku ya kufunga mmoja wenu asizungumze machafu, Wala asifanye mambo mabaya, asiminyane. Fa in sabahu ahadun, kama itatokea mmoja amemtusi yeye huyo mfungaji, kuna mtu kamtukana mfungaji, au qatala, au amempiga, au anataka kupigana naye, faliyaqul, basi na aseme kumwambia huyo mtu, inni mru'un saim, mimi ni mtu nimefunga. Kwa hiyo ni sunna kuyasema haya maneno kwa yule ambaye kaja vibaya kwako. Jambo la 23 katika mambo ambayo yamesuniwa kufanyika kipindi hiki cha saum, ta'widu sibyan ala siyam, kuwazoelesha watoto wadogo juu ya kufunga. Idha balaghu sabi'a, pale watakapokuwa wamefikia umri wa miaka 7, watakapokuwa wamefikia umri wa miaka 7, tuwazoeleshe juu ya suala la kufunga. Wamfundisha fundisha huku unamtazama, unamchunga na kumwangalia. Ukiona kwamba mpaka saa 6 yuko hoi kabisa, hata kuhema haemi vizuri, kutembea hawezi, wamfungulisha, wampa kitu, wamwambia hebu kaza somo yako. Hivyo hivyo mpaka aje aizoee anapokuwa amefikia kwenye lile rika la kukalifishwa yeye na sharia. Na ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba, na tuliona juzi tulisoma hadithi kwamba kina mama wa kisahaba walikuwa wakiyafanya haya kwa watoto wao. Mtoto anapolilia chakula wanampa mdoli au chezee chezee, wampumbaze kutokamana na kudai kwake chakula mpaka ufike wakati wa kufuturu. La 24 katika mambo ambayo yamesuniwa kipindi cha siyam, al-umratu fi ramadhana, kwenda umra kule Makka katika mwezi huu wa Ramadhan, kwa sababu kufanya umra ndani ya Ramadhani kuna fadhila kubwa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith muttafaqun alayh kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, umratun fi ramadhana ta'dilu hajjatan ma'i, umra moja itakayofanywa mwezi wa Ramadhani hiyo hulingana na hija ambayo mtu angelihiji pamoja na mimi. Ni sawa na mtu ambaye amehiji pamoja na mimi, mimi niko hai nafanya hija na yeye yuko nami tufanya hija. Umra moja katika mwezi wa Ramadhan, atakayekwenda umra ndani ya Ramadhan ni sawa na aliyehiji na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. 25 almuhafadhatu ala al-i'tikaf fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, kujitahidi kupupia na kuchunga asipitwe mtu na jambo la kukaa itikafu kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani misikitini. Itikafu hukaliwa misikitini. Itikafu hukaliwa misikitini, haikaliwi itikafu madrasa au nyumbani au kazini. Itikafu yakaliwa misikitini. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kwa hiyo tupupie kwenye kumi la mwisho kukaa itikafu, na kuna taratibu zake itikafu na maelekezo yake. Likifikia hili kumi insha Allah taala, au likikaribia, tutakuja kuyasoma haya. La 26 na la mwisho katika aliyoyaandika Sheikh rahimahullah, mambo ya sunna kuyafanya kipindi cha saum, al-iktharu min as-sadaqa, kukithirisha kutoa sadaka. Kukithirisha kutoa sadaka. Sadaka ya mali ni sadaka, sadaka ya wema ni sadaka, kutenda jambo jema ni sadaka, kutabasamu kwenye uso wa ndugu yako ni sadaka, kuamrisha mema ni sadaka, kukataza baya ni sadaka. Kwa watu wakithirishe kutoa sadaka, hususan ya mali, hifadhan ala ajri siyam min an-nuqsan, lengo la kukithirisha kwake liwe ni hifadhan ala ajri siyam, kuchunga na kulinda ujira wa somu yake, min an-nuqsan, usije ukaingiliwa na mapungufu. Kutoa sadaka unalinda saumu yako. Haya ni mambo 26 ya sunna aliyoyataja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi Al-Abdali Al-Yamani rahimahullahu ta'ala, ambayo ni vyema sisi tukajipamba nayo kwa maslahi ya saumu zetu. Tuomba Allah tabaraka wa taala atujalie sisi kuwa ni wenye uwezo wa kuyatenda haya, na atufanyie wepesi kunako haya, na azichunge somo zetu, na atakabali visimamo vyetu, na atakabali sadaka zetu, na azilee Kama mmoja wetu anavyomlea mwanandama wake mpaka sadaka ndogo iwe kubwa kwake yeye kushinda mlima wa Uhud. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.